Kwa hiyo challenge ya miundombinu Morogoro sio ya mchezo. Na hivi ambavyo sasa Dr. Samia Suluhu Hassan ametumwagia bilioni 26, mimi nakwambieni tuna miradi sijui hapa 23 tumesaini leo, tunasaini 25 wiki ijayo. Tuna miradi kama ngapi wamesaini hapa wa ndugu zangu. Nimewaambia miradi na time frame hii. Tukikaa mradi wa miezi 8 mpaka miezi 18 hujamaliza is a disaster. Na kila mradi unapokaa unachelewa ndio unaingia gharama zaidi, haubaki na gharama ile. Believe me, ndio that's how project functioning is. Sasa nani msimamizi wa ile miradi? Wote. Mkuu wa mkoa, katibu tawala, mbunge, diwani, madiwani wako wapi? Sasa diwani, huwezi kuona mradi unafanyika kwako ukafanya una wenyewe. Wenyewe nani? Mwenyewe wewe. Kabisa. Kabisa. Sasa lazima tujifunze tuwe wakali kwenye hii miradi. Na hawa wenzetu wa kandarasi, nimekusikia mzee wa TAKUKURU unasema hapo kwamba ile miradi ikipatikana kwanza watu wanaweka sawa watu. Si haituhusu hiyo. Huwezi kutuambia mradi wako wetu umechelewa kwa sababu ulikuwa umewaweka sawa kwanza watu. Utajijua wewe na nendeni mkawaangalie. Wale wanaosema kwanza nitangulie chochote, na yule anayetoa ndio sasa anayetoa na wote wanahusika kwenye kuchelewesha mradi. Wao wapeane zile pesa, shauri yao na Mungu wao. Lakini si watupe mradi wetu on time. Kwa sababu hawa wao baadaye ndio wanaenda kuwa mafundo kuandika certificates na nini na nini, mradi unaona huu. Mradi ambao awali ulikuwa ni wa milioni 480 unafika milioni 700. Unachelewa. Unatukarisha mbele ya watu wetu. Kwa hiyo hili nimefurahi kwamba umeusema, lakini pia ukishaona watu wametanguliza kitu kidogo kwenye mradi, maana yake wamekuwa ni maadui wa viwango. Lazima watachakachia quality ili wafidie ile hela waliompa fulani. Unaambiwa kabisa kwamba mradi huu lazima tutumie kokoto za aina fulani. Wewe unaenda kutumia vitu vya aina, au unaenda kuchakachia simenti, au unaenda kufanya nini? Matokeo yake barabara inatengenezwa leo, baada ya miaka miwili haitamaniki. Lazima watu tuwe wakali. Kama ulivyosema Profesa Kabudi, nchi bado ni kubwa sana na bado tuna maeneo mengi sana ya kuyafikia. Hapa tunapofika tunamshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan sana. Ametuona Morogoro, lakini kwa ukubwa wa Morogoro bado tuko mbali. Kwa hiyo tukimaliza haya na tukihakikisha kwamba tumesimamia vizuri, tunaenda kuomba tena. Mama tena. Sasa mwaka jana silipeni bilioni 26 ndogo. Zimetumikaje? Tunaambia zimetumika in the best way possible na tumezisimamia wenyewe. That is the point. Mtu anakuja kuangalia mradi anaona zimekwenda ngapi? Milioni 700 hapa. Kiuangalia watu mjini wananena, tunachosema ni kwamba lazima sisi wote, ndio nikasema kwenye ukamilifu wa miradi sisi wote ni watu hawa wamoja. Lazima tuwe na hali ya kuona kwamba ulazima, kwamba lazima wananchi wetu tumewaahidi miezi 8 wapewe mradi wao ndani ya kipindi cha miezi 8.